Karibu tena katika kipindi chetu cha Jifunze Kiingereza na Dr. Kifimbo. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha wanafunzi wote wa lugha ya Kiingereza. Kabla ya kuingia katika somo letu la leo, napenda kuchukua nafasi hii kukukaribisha katika ofisi zetu zilizoko maeneo ya Levolosi mkoani Arusha, au wasiliana nami kwa 0655 636596, 0655 636596. Somo letu la leo ni mwendelezo wa somo letu lililopita la verb to be. Tulisema katika kipindi kilichopita kwamba verb to be ndio verb pekee ambayo inatumika kuonyesha hali. Tulisema kwamba verb hii ina shida katika namna ya mabadiliko yake. Sasa leo tutaitazama katika wakati uliopita. Katika wakati uliopo tulijifunza am, is, are, na tulitazama nafsi zinazokwenda na is, nafsi zinazokwenda na are. Leo tunarudi pale pale kwamba verb to be inatumiwa na continuous verbs, lakini pia inatumiwa na nouns or adjectives kama tutakuwa tunatambulisha. Katika wakati uliopita verb to be tutaiona hapa, tuna I, I was, he was, she was, it was, singular noun was. I was speaking, he was speaking, she was speaking, it was speaking, John was speaking, Amina was speaking. Kwenye wingi we were, you were, they were, plural nouns were. We were happy, you were saying, they were speaking English na mfano wake. Katika kuuliza tutapiga kanzu vitenzi hivi vianze. Kwa mfano, was I, was I, was I, was he, was she, was it, was singular noun, were we, were you, were they, were plural nouns. Katika matumizi tutatumia verb to be kama main verb, tafsiri yake likuwa. Likuwa. Tutaitumia to introduce conditions or states, kuelezea hali. Kwa mfano, I was unhealthy, nilikuwa mgonjwa. I was unhealthy. She was ill, alikuwa mgonjwa. They were fine, walikuwa wazima, walikuwa na afya. Pili, tunatumia to introduce nationalities and regions of people, kuelezea uraia na maeneo ya watu. Narudia tena, neno region huenda ikawa ni mkoa, neno region huenda ikawa ni eneo. Kwa hiyo hapa tunatafsiri neno region kama eneo. Kwa mfano, I was a Tanzanian, nilikuwa Mtanzania. She was a European, alikuwa mzungu. She was a European. We were Africans, we were Africans, we were Africans, tulikuwa Waafrika. Tatu, tunatumia na adjectives kuelezea sifa, kuelezea sifa. Kwa kama I was ecstatic, I was ecstatic, nilikuwa mwenye furaha. I was ecstatic, nilikuwa mwenye furaha. He was arrogant, alikuwa mjeuri. He was arrogant, alikuwa mjeuri. We were furious, tulikuwa na hasira. We were furious, tulikuwa wenye hasira. We were furious. Nne, tunatumia with ages and tribes, kwa umri na makabila, umri na makabila. Kama I was 11, I was 11, nilikuwa na miaka 11. They were Chaga, walikuwa Wachaga. I was 11. Wengi wamezoea kusema was 11 years, ni sawa pia. I was 11 years of age maybe, ni sawa, lakini si lazima kumalizia. I was 11, nilikuwa na miaka 11. They were Chaga, walikuwa Wachaga. Tano, Tunatumia verb to be to introduce religions and denominations, kutambulisha dini na madhehebu. Kama I was Christian, nilikuwa Mkristo. He was Lutheran, alikuwa Mlutheri. They were Muslims, walikuwa Waislamu. Kwa hiyo katika wakati uliopita verb to be iko katika umbo kama hili. Kwa hiyo unapotumia verb ya kujitambulisha, to introduce, kujitambulisha, mara nyingi tunatumia verb to be. Kwa mfano, my name is Kifimbo. I am 20 years of age. My father's name is Omari. My mother's name is Rehema, na mfano wake. Kwa hiyo katika kujitambulisha tunatumia verb to be. Katika masomo yetu yajayo tutatazama namna ya kujitambulisha katika lugha ya Kiingereza. Nichukue nafasi hii sasa kukaribisha tena katika vipindi vyetu vijavyo. Endelea kusubscribe hapo chini, fuatilia vipindi vijavyo, bado tuna mengi ya kusaidiana. Au wasiliana nami katika 0684 673321 au 0655 636596. Nikutakie siku njema, karibu sana.